Haleluya.
Amen.
Okay, tunashukuru tena saa hii ni saa mzuri kenye tutasikia neno la Mungu. Nadhani saa yoyote, kila siku tuko mbele ya Mungu na tunajua ya kwamba upendo wa Mungu ni kwetu saa zote, na neno la Mungu nasema pia kwamba mtu hawezi kuishi tu na mkate, lakini mtu anaweza ishi pia na neno kutoka Mungu. Amen. Kwa hivyo tutasoma katika kitabu cha Deteronome chapitre yake 6 verse yake ya 4, verse kutoka 4 mpaka 9. Deuteronomy chapter 6 verse 4 to 9. Deuteronomy chapter 9, chapter 6, verse 4 to 9. En français nasema hivi. Écoute, Éternel, Israël, notre Dieu est le seul Dieu. Tu aimeras l'Éternel, ton Dieu, de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force. Et ces commandements, je te les donne aujourd'hui, seront dans ton cœur. Tu les lieras à tes enfants et tu les parleras quand tu seras dans ta maison, quand tu iras à voyage, quand tu te coucheras, quand tu te lèveras. Tu les lieras comme un signe sur tes mains et seront comme tes poteaux entre tes yeux. Tu les écriras sur les poteaux de ta porte. Hiyo ndio neno la Bwana. Kama nasoma kwa English, soma tu micro. Yeah.
Deteronome 6:4-9. O Israel, the Lord your God, the Lord is one. You shall love your Lord God with all your heart, with all your soul, and with all your might. And those words that I command you today shall be on your heart. You shall teach them diligently to your children, and shall talk of them when you sit on your house, and when you walk by the way, and when you lie down, and when you rise. You shall bind them as a sign on your head and on your hand, and it shall be as a front step between your head, between your eyes. You shall write them on your doorstep of your house and on your gates.
Hallelujah.
Amen.
Tukiona hiyo neno na tukisikia hilo neno, ni Mungu yeye mwenyewe alisema na alikuwa anaita watoto wa Israeli, anawaita anasema sikieni. Donc ilikuwa conditionnel, ilikuwa alisema na nguvu sana. Mungu anasema sikieni watoto wa Israeli. Moses anasema kitu Mungu anasema kwake.
Mungu anasema kwake aseme na watoto wa Israeli. Ndio anasema sikieni, o Israel, sikieni, Bwana Mungu wetu yeye ni mmoja tu. Mjue ya kwamba Bwana Mungu wetu yeye ni mmoja, hakuna mwingine kama yeye, ni moja. Na ile watoto wa Israeli wanasema ile neno wasikie, kusema ilikuwa wasikie ibaki ndani ya maisha yao na wapate na kutii hiyo maneno. Kama neno la Mungu nakuita sema sikia, au kama Mungu nasema kwako sikia, kusema iko nasema usikie, upende, upokee hiyo neno, na neno hii ibaki ndani ya maisha yako. Juu ikiwa Mungu anasema sikia, o Israel, sikia ya kwamba Moises nasema na wao msikie ya kwamba Mungu wetu ni mmoja tu. Wakati walitoka kwa Egypt, wakasaa walifika kwa jangwa, Musa alienda kwa kuomba Mungu, lakini akafanya siku nyingi huko. Wakati anarudi anapata watoto wa Israeli wanisha tengeneza ng'ombe, alama ya ng'ombe na ile dhahabu, walianza kuabudu. Mungu akasirika. Saa hii Moses inaendelea kusemea, Moses anasema na wao ya kwamba musikie Mungu wetu ni moja tu, hakuna mwingine kama yeye. Verse yake 5 anasema utapenda Mungu wako katika roho yako. Utapenda Mungu wako katika roho yako. Ile roho inaonesha pahali ya kufahamu kitu, pahali ya kukamata decision, pale ya kusimamia vitu. Kusema kama wanasema pokea neno hii, chunga yao kwa roho, utasikia itaingia kwa kichwa, itaingia kwa akili na itaenda pahali ya kukamata decision ya kweli. Njoo akasemia wao ya kwamba musikie, watoto wa Israeli, musikie ya kwamba Mungu wetu ni moja tu. Namna Mungu wetu ni moja tu, inabidi you must love him. You shall love the Lord your God. Penda Mungu wako na mioyo yako yote, na moyo wako yote, na akili yako yote, na nguvu zako yote. 6. Anasema neno hii nina komande, nina amuru ninyi muichunge mchana, muchunge na usiku, mchana ndani ya mioyo yenu na usiku pia ndani ya mioyo yenu. Kusema hiyo neno ikae ndani ya maisha yenu saa zote. Wakisema mchana, ile inaonesha ya kwamba kati ya jua, wakati jua iko, wakati miaka mzima, saa zozote, saa yoyote, kusema 24 heures, 24 hours, wewe endelea na kukumbuka, kumbuka Mungu wako, umupende, upendo wa Mungu ipate na kukaa ndani ya maisha yako, na uchunge hiyo, ache hiyo neno ikae ndani ya mioyo yako, ikale huku ndani ya mioyo, ikale ndani ya mafikiri, ikae ndani ya pali yako ya ndani ya kufahamu kitu na ya kukamata decision ndani ya maisha yako.
Ikuwe ndani ya akili yako, fasi akili yako na kuwaka na hiyo pale ya mawazo yako. Wakati uko nawaza, unaweza waza vitu fulani, lakini uwaze neno la Mungu aikae ndani yako saa zote, jua, mchana na usiku, miaka na miaka, ikae ndani ya maisha yenu. 7, anasema tena uifundishe kweli, uifundishe hiyo neno kwa watoto wako. Zungumuza na wao. Tukiona watoto, inaweza kuwa watoto kinye inazaliwa kwa tumbo yako, inaweza kuwa background wajukuu wako, yote kwa watoto wako, itakuwa mambre ya familia yako, ikuwe wasichana, ikuwe wa vijana, uwafundishe wao. Miaka hiyo yote munakaa na wao, miaka wanazaliwa kwa nyumba, wapate na kuishi, kukala na kuishi ndani ya hiyo neno. Neno ibaki ndani ya mioyo yao, ndani ya maisha yao. Neno ikuwe ndani yao, ndani ya maisha yao saa yoyote na pali yoyote wiko naenda, pali yote wanatembea na pali yote unatembea, neno la Mungu ipate na kukaa ndani yako, iishi ndani yako. Na wewe useme hiyo neno, uzungumuze, uzungumuze, wafundishe. Wakati umeingia kunyumba, neno ipate na kukaa ndani ya nyumba zako. Tena anasema hiyo neno la Mungu, ile kujua Mungu, uandike hata ndani ya mlango yako, uandike jina la Mungu ndani ya ukuta yako, uandike jina, wajue ya kwamba mtu najua anaingia nyumbani wako, ajue ya kwamba hiyo nyumba iko na neno la Mungu ndani yake. Haleluya. Anasema pia, anasema wakati unahamuka, wakati unakaa, wakati uko unatembea, wakati unafanya kila kitu, hiyo neno izunguluke ndani ya maisha yako, ikae ndani ya maisha yako. Anaendelea kusema hiyo neno ikuwe kama sinye. Wengine wanaandika watatu ndani ya mwili yao, lakini neno la Mungu anasema ufunge hiyo neno kwa mkono wako. Zamani tulikuwa wadogo, tulikuwa mama yetu alikuwa anafunga mavitu kidogo kidogo hivi, wanaandika Ave Maria juu yake, wanatia kumkono yako huko. Lakini sasa kwa sisi tunajua Mungu, tunajua Yesu Kristo, tunaamini Yesu Kristo. Neno la Mungu ipate na kuandikiwa ndani ya mioyo yetu, ndani ya nyumba zetu, pahali yetu ya kukaa, vitu tunatembeza ndani ya gari yako, neno la Mungu ipate na kukua. Hiyo ndio Moizi alikuwa anasema na watoto wa Israeli. Donc upendo wa Mungu ndani ya maisha yao, waoneshe upendo hiyo ndani ya maisha yao, pahali yote wao wiko ifo, waoneshe watu wajue ya kwamba kweli watu hawa mambo yote yao yote utasikia tu Mungu, kila kitu yote Mungu yuko ndani ya shamba yao. Wakiingia utaona maandiko yote nasema neno la Mungu. Haleluya. Ile njoko neno la Mungu kinye tunasikia kwa magharibi ya leo. Magharibi ya leo tunahitaji kujua na kupenda Mungu, tafuta kupenda Mungu, kuingiza neno la Mungu ndani ya maisha yetu. Saa yote tunakaa huko nakumbuka, Mungu nifanye nini kwa ajili ya kazi yako? Nifanye nini kwa ajili yako? Niende wapi? Nifanye nione nani? Tuzungumuze neno lako. Anasema fundisha, neno la Mungu anasema fundisha watoto wako, fundisha wale kenye uko nao, elezea wao habari ya Yesu Kristo, elezea wao habari ya mbinguni, elezea wao, elezea mtu yeyote ya kwamba Mungu anapenda, Mungu anapenda, Mungu wetu ni mmoja.
Jina lake ndio Yesu Kristo. Na yeye tunaweza kumpenda ndani ya maisha yetu yote. Tunaweza kumpenda saa zote. Tunaweza kusikia sauti yake saa zote. Tunaweza kumtafuta saa zote ndani ya maisha yetu. Hiyo ndio neno kinye Moses alikuwa anasema na watoto wa Israeli. Kitu kikubwa kinye anasema ndani ya hiyo neno, anasema Mungu na komande na sisi ya kwamba hiyo neno tumupende. Tupende yeye ndani ya maisha yetu. Mapendo yake ipate na kutawala. Hali yetu ionese kweli ya kwamba Mungu, ya kwamba tunapenda Mungu. Wote kinye tuko na wao wajue ya kwamba mtu yule anapendaka Mungu tu. Mtu yule nikimuona, nikikaa pamoja naye, utasikia tu neno la Mungu. Ile ndio utaonesha mapendo kweli ya kwamba tunampenda yeye Mungu. Anasema ndika yao, ndika yao, ndika yao ndani ya maisha yako, ndika yao ndani ya maisha yako, ndika yao ndani ya nyumba zako, ndika yao popote fasi uko, ijulikane ya kwamba pale yako ni pale neno la Mungu iko. Na kweli tutaona hata nyumba mengi, hata ya watumishi mengi, unaweza ingia hakuna hata vitu vingine unaonyesha kama mtu yule yuko mtumishi wa Mungu. Unaweza ona tu vitu kidogo, lakini mara nyingi tunaingia ndani ya nyumba ya watu wengi, hakuna vitu kingine unaonyesha presence ya Mungu ndani ya nyumba. Lakini kwa sisi watu tunajua Mungu, tunajua Yesu Kristo, tunaamini Yesu Kristo, inabidi sisi tuonese hali yetu kwa wote kinyewe wanaweza kutana na sisi na watoto wetu, wajukuu wetu, pale yote sisi tuko. Sasa tukionesa hivyo, na Mungu pia atafurahia sisi, atafurahia hali yetu na maisha yetu. Kama tunakaa ndani ya maisha ya kuogopa Mungu, na pale ndio kitu kinye Mungu anapenda. Juu dunia hii hakuna salama ndani. Saa yoyote utaona ya kwamba uko na vitanishwa, na shetani hapende neno la Mungu ipate na kukutawala. Shetani hapende upate na kukuwa na salama. Akiona uko na salama une semaine, 2 semaines, 3 semaines, ataleta kitu kidogo kinyeta kusumbua, atatosha amani yako. Yote ni plani kusema wewe ukwazike tu, ukue tu, neno la Mungu haiko na kaa ndani ya maisha yako. Lakini wewe mwana wa Mungu, wewe mtoto wa Mungu, wewe muamini, inataka kujua ya kwamba upendo wa Mungu ikae ndani yako saa zote, siku zote, usiku na mchana. Kumbuka uzuri wa Mungu, kumbuka uzuri ya mbinguni. Juu Bible iko naonesea sisi ya kwamba kule ni pale mazuri, ni pale matakatifu, na Mungu iko naonekana kwa watu, iko naonesea watu fulani fulani ya hali ya mbinguni na hali ya fasi ya mateso. Lakini sisi inataka tukue na espoir moja, tukue na furaha ya kukaa mbele ya Mungu na kumtafuta kweli kweli ndani ya maisha yetu. Kwa kumtafuta Mungu ni kitu moja tu, kwa kupokea Yesu Kristo akuwe Bwana na Mwokozi ya maisha yetu, na kujitakasa mbele ya Mungu, kukala mbele ya Mungu saa zote. Huku naona hali yako ya mchana. Mchana ninatembea namna gani?
Ninakutana na watu ngapi? Nilizungumza nini? Niliona namna gani? Hali yangu ilikuwa namna gani? Nilisikia namna gani? Niliwaza namna gani? Hiyo njo saa unaona ya kwamba unaenda mbali na Mungu, unaomba msamaha na yeye ni tayari kwa kukusamehe hivi relationship yako ikuwe mzuri na yeye.
Amen.
Njo kwa hivyo inabidi sisi tuanze kunyenyekea, kutambua hali yetu ya kila siku na kila saa. Na saa tu unajitambua, na ile njoo kunaongeza upendo wa Mungu ndani ya maisha yetu. Juu ndani ya maisha yetu iko saa milima na mabonde. Unaweza kaa unasikia kama unakauka, unaweza kaa unasikia kama una furaha, lakini tukae saa zote mbele ya Mungu na mtumpende saa zote, na hiyo njoo itafungulia sisi njia ya mbinguni na njia ya kumpenda zaidi. Neno la Mungu anaendelea na kutusemea tu sisi kitu kikubwa, tuandike hiyo neno ndani ya maisha yetu. Unasoma hiyo neno la Mungu ikae ndani ya maisha yako, na unachunga utakaso yako, unachunga upendo wako isikimbie, na mtu isiibe upendo wako, mtu isiibe upendo wako na Yesu Kristo. Mtu asikuvurunga wewe na upendo wa Mungu ndani yako. Neno la Mungu anasema kwamba wakati mnaingia, mnaenda kuhubiri, mkipata watoto wa amani, na muache amani baki pale, na amani itakuwa hapo. Kwa hivyo ndugu na dada, kwa magharibi ya leo ni mambo yo kidogo kwa kusema ya kwamba tupende Mungu wetu. Mungu wetu ni moja. Tumpende na roho yetu yote na nguvu zetu zote na mawazo wetu wote, njoo tutashinda ulimwengu hii. Tunajua ulimwengu kweli kuna maproblemu yake mbalimbali, kuna mambo mengi, lakini kitu kikubwa ni upendo. Wewe force upende Mungu, jongee mbele yake, tafuta yeye na angali anaweza kupatikana. Umuite na angali iko na kusikia, na yeye Mungu atakujibu. Juu Yesu ni pale. Neno la Mungu anasema kwamba kila kitu chochote kinye ukiomba kwa jina la Yesu Kristo, juu ajili ya jina ya Yesu Kristo nitakupa yao. Hivi ionese upendo wangu juu ya Kristo, namna mwana wa Mungu anakufa kwa ajili yako. Sasa utaomba kila kitu atakupatia.
Amen.
Njoo kwa magharibi ya leo ni magharibi mzuri, tuone kwamba Mungu wetu anatupenda na endelea na kuzungumza na sisi saa zote ndani ya maisha yetu. Hivi tutasema, Baba Mungu, tunakuja mbele yako, tunaomba tusamehe.
Baba Mungu, nakuja mbele yako, naomba tusamehe.
Yesu Kristo, andike jina letu ndani ya kitabu ya uzima.
Yesu Kristo, andika jina langu na kitabu cha uzima, ondosha jina langu kitabu cha magonjwa, ondosha jina langu kitabu cha mauti, kwa jina la Yesu Kristo.
Ondosha jina langu kwa kitabu za magonjwa, ondosha jina langu kwa kitabu cha mauti, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kuniokoa, na upendo wako iendelee na kunitawala katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo, upendo wako uendelee kunitawala kwa jina la Yesu Kristo.
Acha niwaombee tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea ndugu na dada saa hii unatusikia, na zaidi nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu awaguse saa hii. Yeyote kinye hajajua na hajaamini Yesu Kristo, leo ni siku mzuri, unaweza kuita Yesu apate na kusamehe, na atakusamehe kweli. Baba, tunakushukuru kwa yote, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Bwana awabariki.
Amen.